Mpaka sasa tumehudumia jumla ya wananchi 2692 wamepatiwa huduma katika ardhi kliniki hii. Pamoja na huduma ambazo wamepata, mojawapo ikiwa ni kuandaliwa hati miliki papo kwa papo. Huduma nyingine ambao wananchi wa halmashauri ya Ubungo wamepata ni kupewa elimu ya masuala mbalimbali ya ardhi pamoja na kusikilizwa na kutatuliwa changamoto mbalimbali za urasimishaji. Kupitia zoezi hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipokea maombi kumlazi jumla ya maombi ya hati miliki 1898 na yalifanyiwa kazi, ambapo mpaka sasa hivi tumetoa hati jumla ya 1692 ambayo ni sawa na 89% ya utekelezaji kutokana na maombi tuliyoyapokea. Pia tulipokea changamoto mbalimbali kutoka kwa wananchi ambao walifika hapa. Jumla ya changamoto tulizozipokea ni 798 zinazohusu urasimishaji na kusikilizwa. Aidha, pia kupitia zoezi hili serikali imeweza kuingiza mapato jumla ya shilingi milioni 367 ambazo zimetokana na gharama za hati na tozo ambazo zipo kulingana na miongozo ya sheria kwa ajili ya upatikanaji wa hati. Katika zoezi la utoaji huduma ya hati miliki papo kwa papo tulitoa hati kama nilivyosema, jumla ni 1692 kupitia makundi mbalimbali.
Mshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amelitambua tatizo hili kubwa la urasimishaji tulilonalo katika wilaya yetu ya Ubungo na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, na hatimaye akatafuta fedha ambazo zinakwenda kukwamua changamoto ya urasimishaji. Tumpigie makofi mengi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na maono haya ya kutambua changamoto zilizopo na kutafuta majibu ya changamoto hizo. Lakini tunapomshukuru rais wetu mpendwa, tuna kila sababu kuwashukuru pia wadau ambao wameendelea kupaza sauti ili serikali itafute fedha. Wadau hawa tunao waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa ndani ya wilaya yetu ya Ubungo, wenyeviti wote wamepaza sauti kuhusiana na urasimishaji na hatimaye serikali imesikiliza kilio hiki. Tuwapigie makofi mengi sana waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa. Tunao waheshimiwa madiwani wamefanya kazi kubwa, tuwapigie makofi mengi sana. Tunao wabunge wetu wote wawili. Kwa kweli mbunge wa jimbo la Kibamba Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu amefanya kazi kubwa ya kuwasiliana na wizara, lakini pia Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge wa jimbo la Ubungo, naye amefanya kazi kubwa sana kwenye jambo hili. Naomba niwaalike tuwapigie makofi mengi sana waheshimiwa wabunge wa majimbo haya mawili kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Lakini wote hawa walikuwa wanatekeleza maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi wa chama na nyie mmepaza sauti, na ninakumbuka pamoja na ugeni wangu, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ilitaka maelezo ya kina juu ya zoezi la urasimishaji. Tuwapigie makofi Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo wameendelea kuwa kinara wa zoezi hili. Ndugu zangu, tulipobaini ya kwamba tunalo tatizo la urasimishaji, tulikaa na wenzetu wa wizara, na kama alivyosema hapa kamishna, wizara ilipokea jambo hili kwa uzito mkubwa, na kwa kweli Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa ameendelea kuwa champion mkubwa wa kusukuma zoezi hili, na tulikuwa naye hapa, naye tumpigie makofi mengi sana kwa namna ambavyo ameielewa changamoto hii. Sasa sisi kama wilaya tulikaa chini na kufanya tafakari. Baada ya kuwapokea wenzetu wa wizara, tukajiuliza nini tunafanya ili kukwamua changamoto ya urasimishaji. Tukakubaliana kwamba tatizo la urasimishaji Ubungo litatuliwe kwa mifumo miwili. Mfumo wa kwanza, wako wananchi ambao hatua zote muhimu zimekamilika, wanachohitaji ni hati miliki. Maana ili upate hati miliki tunazo hatua kuu nne.
Kwanza ni utambuzi, eneo lako litambuliwe na wewe mwenyewe utambuliwe. Mbili, upangaji, eneo lako lipangwe vizuri. Tatu, upimaji, eneo lako lipimwe na mawe yapandwe. Nne, umilikishwe, ambayo ndio hatua ya mwisho. Kwa hiyo tuna hizo nne ni za muhimu sana kwenye mazoezi haya ya kukwamua urasimishaji. Kwa hiyo tukasema tusiwacheleweshe wale ambao tayari hatua zote zimeshakamilika, zile tatu, imebaki kumilikishwa. Na ndio maana mnaona hapa chini ya taarifa ambayo tumesomewa, wale ambao hatua zimekamilika kwa kweli wamepata hati miliki zao tena bila usumbufu wowote. Tunawashukuru sana wenzetu wa ardhi, tunawashukuru sana ofisi ya kamishna na wataalamu wote mlioshiriki kikamilifu, mkiwemo wataalamu wa manispaa ya Ubungo. Tuwapigie makofi mengi kwa sababu hawa ndio wamekuwa askari muhimu wa kuhakikisha kwamba hati miliki zinatolewa kama ambavyo tumesomewa kwenye taarifa. Zaidi ya 89% tumeweza kufanya kazi hii kwa ufanisi. Kazi ya pili inayofuata sasa, baada ya kuhitimisha zoezi hili la utoaji wa hati miliki, sasa wataalamu wanaondoka, timu imeshaundwa chini ya usimamizi wa kamishna wetu wa mkoa kwa kushirikiana na mkurugenzi wetu wa manispaa chini ya idara ya ardhi na mipango miji. Wataalamu wanaingia uwandani kwenda kumalizia hatua ambazo zilikuwa hazijakamilika. Na kwa kweli isingekuwa Mheshimiwa Rais kuingilia kati, kilio cha wananchi ni kikubwa. Tulikuwa na makampuni 17 kama nilivyosema, yaliyoingia kwa wananchi yakakusanya bilioni 10 milioni 126 laki 923 na 336. Na baada ya kukusanya fedha hizi wakalipwa haya makampuni bilioni 9 milioni 537 laki 711 na 988. Pamoja na kulipwa fedha hizi ambazo ni zaidi ya 90%, zoezi halikufika mwisho. Sasa wananchi wako katikati, lini wanapata hati miliki yao na fedha zao zimechukuliwa? Tunakwenda kuivamia mitaa yote 60 kwa ajili ya kufanya kazi sasa la kumalizia mazoezi ya upimaji, ili sasa tuende kwenye hatua ya umilikishaji. Na kazi hii tunaitangaza rasmi ya kwamba tunapohitimisha zoezi leo la umilikishaji wa hati miliki kwa wale ambao walikuwa wamekamilisha, tunafungua zoezi la kwenda kwenye mitaa kwa ajili ya kumalizia mazoezi ili na wananchi wetu wapate hati miliki, na zoezi hilo litaanza siku ya Jumatatu. Wataalamu wataingia, na mitaa ambayo tunaanza nayo ni mitaa 10 kama ifuatavyo. Mtaa wa kwanza ni mtaa wa Kibamba. Mtaa wa pili ni mtaa wa Golani. Mtaa wa tatu ni mtaa wa Kibangu. Mtaa wa nne ni Mpiji Magohe. Mtaa wa tano ni Makabe. Mtaa wa sita Tegeta A. Mtaa wa saba Malamba Mawili. Mtaa wa nane Luis. Mtaa wa tisa Hondogo. Mtaa wa 10 ni Mji Mpya. Hiyo ndio mitaa 10 ya mwanzo, na tujipigie makofi mengi kama wilaya kwamba walau tunaanza na mitaa hii 10. Kwa nini tumechagua mitaa hii 10? Tumeendelea kuzipitia zile nne ambazo nimewaambia: utambuzi, upangaji, upimaji, ili tuelekee kwenye umilikishaji. Tumeangalia wale ambao wako mwishoni mwishoni kabisa, ambao ni hatua ndogo ndogo, ili tuweze kuwatoa na kuwakwamua kwa haraka. Kwa hiyo tutaanzia hivyo na baadaye tutaendelea na mitaa yote. Niwatoe wasiwasi wananchi wa wilaya ya Ubungo. Daktari Samia Suluhu Hassan dhamira yake ni kuhakikisha zoezi hili linakamilika, na amekwisha tafuta fedha zaidi ya bilioni 345, na waziri wetu wa ardhi Jerry Silaa ni champion kwenye eneo hili, na makamishna wetu wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika na linafika mwisho. Naomba uvumilivu sana. Mitaa ile ambayo itakuwa imebakia mitaa 50, zoezi hili lipo na linakuja kwenye maeneo yenu. Muwe watulivu, tumalize mitaa hii 10, Halafu baada ya hapo tutaingia kwenye mitaa mingine. Baada ya kuyasema haya, naomba nihitimishe hotuba yangu ya kuahirisha zoezi hili la ardhi kliniki kwa awamu ya kwanza ili kuruhusu wataalamu waingie uwandani na hatimaye tena turudi kwa ajili ya kutoa hati miliki kwa awamu nyingine.